Leo asubuhi kumetokea reports ambazo zilikuwa zinahusiana na binti au mwanamke anaitwa Philomena Njeri ambaye aliweza kuuliwa na bwanake ambao anaitwa Jonathan Mukundi or something. Na inasemekana kuwa Philomena Njeri aliweza kuuliwa na bwanake kutokana na masuala ya trust issues katika ndoa yake. Inasemekana kuwa Philomena Njeri aliweza kuachana na bwanake hapo nyuma miezi 5 iliyopita na baadaye wakaweza kurejeleana, na sababu kuu ya wao kuweza kuachana ilikuwa Philomena Njeri alikuwa anachepuka zaidi katika ndoa yao, na inasemekana alivyorudi Philomena Njeri aliweza kurudi na mtoto akiwa na ujauzito wa miezi 5, na hivyo basi Jonathan aliweza kupatwa na hasira or something na akaweza kumuua yule Philomena Njeri na pia akaweza kujiua yeye mwenyewe. The case ama swala hili limeweza kuleta a lot of conversations, watu wanaleta opinions tofauti, na wengi sana wanasema ni depression, ambayo mimi nakubaliana nayo kwa kiwango fulani, lakini nadhani sisi wa Kenya tuna tabia ya kutoweza kukubali matokeo ya hatua ambazo tunafanya. For example, mimi nikianza kuchepuka na nina mwenzangu ama nina mke wangu, kitu ambacho kitatokea ni mke wangu atapandwa na hasira, na kitofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, mke wangu labda anaweza pandwa na hasira akaniacha, na kuna wengine mke wangu atapandwa na hasira atakuja kunipiga, mwingine atapandwa na hasira atakuja kuua. So vitu kama vile ama nini actions ambazo watu hufanya na zikaleta matokeo, mara nyingi sisi Wakenya huwa tuna choose ku divert the focus from the real actions zenye zilisababisha na tuna divert katika issues nyingine, because when people say depression, depression ni swala pana sana. Depression is very big. So ukisema depression, depression can be because of money, depression can be because of other things, pressure ya kazini na all those things sometimes huwa hazikui sote, na ikizingatiwa kuwa this person was very rich, alikuwa na pesa zake na familia, alikuwa na familia ambayo ilikuwa na utajiri mkubwa, so ni swala ambalo kidogo halieleweki. I think the final and the most final ama cha maana kabisa ni kuwa katika ndoa ni vizuri watu wakazungumza, lakini vile vile ikiwa labda kitu mmekuwa na issues na zile issues zimekuwa very serious, ni vizuri mkatafute counselors na wale counselors watawasaidia. And it is important that wewe, one thing that men should know, na hii ni important sana kwa wanaume, if a lady cheats on you, hata kama ni mke wako, move on, just leave that lady alone, because akishaanza kucheat, chances ni kuwa she'll be busy cheating. Hato cheat mara moja awache, ataendelea kucheat, ataendelea kucheat, and that is a fact. And the fact that utakuwa umemshika amecheat means that labda alikuwa anafanya chini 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 chini, ndo ikatokea tu bahati mbaya and you caught her off guard. So it is very important that if you have a man, a woman, na you realize that she's cheating on you, just move on. Usiketi na intention ya kuwa this woman is going to change, that labda unampenda atabadilika. No, that never works that way, because the reason this guy ended up killing this woman is because this guy alikuwa anajua huyu mwanamke ana cheat, lakini hakuwahi jua labda itafika katika situation ambapo labda atakuja atamletea na mimba juu yake. So thank you guys, na tupatane katika video zingine kama hizi.